Moja kwamba hapa duniani hakuna kinachoshindikana na hakuna kinachowezekana, ila lipo lile ambalo tunaloishi Bwana. Dunia ni njia ambayo tunapitia. Mara nyingi tunaelekea mahali ambapo hatujajua. Hakuna aliyewahi kufa akarudia akatuambia ni kipi kinachoendelea kule alipoelekea. Ila wote kifo tunakiogopa, lakini hatujui ni nini.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Magufuli yake ya kwenda kuemelea emo.
Ko una kauli gani ya kumwambia pale, kwa sababu nafikiri atakuona na atakusikia vyema.
Kitu kenye nitakwambia obe a filahu Nyago.
Sikia blaza.
Braza, wewe unajikamata wewe ndo jemedari umeshika kempo.
Beberu tuna boy kingi.
Toto la lembe.
Toto la Beberu.
Nkumu. Obe mwana wa Nkumu.
Siku hizi anasanya.
Beberu. Mimi ndo tsunami mimi. Toka mbuga la kimbunga.
Echiba samaki.
Cheza na Gatuso, usicheze na mimi.
Bikeruji. Bikeruji.
Ndio kitu yenye tayua. Mimi ni kalamu ya kusahisha. Cheza na Gatuso, usicheze na mimi. Kwa sababu wewe na Gatuso ndo unataka umchukulie Gatuso kama kapo yako Kama dogozu.
Sakafu. Kama dogozu.
Wako lile moto tu wako lile kila mtu. Shikio la yobe moto. Nanga nilipanda kapo ilikuwa parasikida.
Kwa ushawahi kupanda.
Nilipanda. Tena alinifukuza. Ili dogo na madharau. Nilikuwa naenda nende nipanda kwenye pikipiki yako lakini sijapandaka heko. Sikiliza nikwambie kitu kimoja brother. Wewe kama umeshika hii camp unajichukulia wewe ndo jemedari, wewe ndo legendary wa hii camp. Bro, niko ku 14, niko ku 14, wewe huko kuma village.
Na kina legendary wapo.
Kwa hiyo mipaka tayari ishaonekana pale. Ila ule antar ule, ule mpaka ule. Sawa? Ule antar ule mpaka. Na kama wewe unaona kama wewe ni isho sana hapa kambini, sisi na sisi ni isho sana kwenye nchi zingine.
Kama nchi gani?
Na ukipenda sisi mimi najulikana USA, najulikana na Marekani, najulikana na Amerika, na Kanada, Mozambique, Mozambique ni Ulaya. Na zingine nchi zote za Afrika.
Yes sana brand hushinda kwa sababu sikia.
Hawana brand kunishinda obenyakole na brand ana brand gani?
Sikia. Unajua brand zinaangaliwa wapi brother? YouTube, TikTok.
Tuachane na hapo. Lakini anashinda.
Yanakushinda.
Achaka pata sifa za kushinda mimi. Hivi mimi na yeye tukishuka kama mfano Kongo. Oshito. Twende tu kila mtu kusura ya kazi. Oshitome bana bake kwa barabara na wakubwa wose kugongewa na magari atakuwa nani? Mimi tu naenda kwenye ile uhalisia wangu.
Elewa kwamba wewe ni comedian sawa, na yeye ni mwanamuziki. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo ambayo nyinyi mnayafanya nyote kama vile issue hapa hamna.
Sasa yeye wapi hatu?
Hapa kama vile hamna.
Mbona ubongole mtu awe. Nyago ndugu yangu, tufanye kazi lakini sio kupandana kuvitu. Ina maana uliona kwenye mwili wangu nilikosa damu mpaka nipewe mirinda nende ni perform. Mbona unakuwa na kauli sifa za YouTube yako zinaanza kukulewesha. Dogo ashaanza kulipwa na YouTube, sifa zinaanza kumlewesha. Sasa kitu yenye nitakwambia rafiki yangu ni hiki. Fanya kazi na follow ya kutukanana, sio sisi. Panda vingine vichwa vyose sio sisi. Bro, anisi sangani nobe akika amungu bina. Mutasikia tukio. Nupika hewe. Nyago nitakupiga mpaka ujisahau. Mchino suku mushire monyatana na bodyguard. Follow unatembea na bodyguard na wewe. Ushakuwa na hela ya kulipa watu wewe.
Tukio la Odra alikuwepo Fall Bugatti.
Akukwepa likimbia.
Kwa nini?
Bale Mungu aboba.
Baba gani tena?
Bale Mungu aliyua, alize wenzake wote. Ilikuwa tu ikisikilika aseme basi Gatuso anyanga na ECIBA SAMAKI kwenye stage. Bro, basi ani balo toto chabino. Braza mwainga ule na tukuinga.
T-Boy alikuwepo.
Bote walikuwepo. Ole basaka mapema mapema, ebi mwana tabali na ukumbo. Bana seni. Wasanii wengi walikimbia. Walikimbia.
Ulisikia story gani ya kutoka Dodoli ambayo alikuwepo Nyagomeni?
Dodoli nani Nyagomani bwana. Nyagomani ule mtoto aende kwanza ajifunze. Kwa sababu anafanya zile kazi za nipo na connection nyingi sana. Anafanya kazi kwa sababu ya connection nyingi sana. Sawa? Lakini ayue kuna kazi na connection. Wenda kazi ikakuangusha, wenda connection ikakuangusha.
Sawa bro? Kwa hiyo ajifunze sana kuishi na watu. Hapa duniani ukitaka ujue dunia iko vipi, hebu jifunze kuishi na watu. Jaribu kumpenda na kuchukia, umfanyie mazuri japo anakufanyia mabaya.
Kwa sababu yeye alikufanyia mabaya, sasa wewe una panic kwa nini brother?
Kuna askari mmoja wa Kongo, afande mmoja wa Kongo alituambiaga kitu kimoja kwamba hapa duniani hakuna kinachoshindikana na hakuna kinachowezekana, ila lipo lile ambalo tunaloishi bwana. Dunia ni njia ambayo tunapitia. Mara nyingi tunaelekea mahali ambapo hatujajua. Hakuna aliyewahi kufa akarudia akatuambia ni kipi kinachoendelea kule alipoelekea. Ila wote kifo tunakiogopa, lakini hatujui ni nini bro. Sawa. Lakini unazaliwa unalia, walimwengu wanacheka. Ukifa wanakulilia wakati unapumzika. Kwa hiyo hiyo yote ni kusema kwamba ukiwa unaishi utajua mengi sana. Kwa hiyo usimchukie mtu ambaye humjui, na hata licha ya kumjua sio sababu ya wewe kumchukia. Kwa hiyo mimi naenda Dar es Salaam bro, watazamaji wangu, mimi naenda Dar es Salaam kwenda kufanya kazi na Steve na Ndaro kwa sababu ya kauli yao waliotoa kwa ajili yetu. Naenda kufanya kazi Dar es Salaam. Tukio ya kwanza mimi kufanya kazi, nataka niaminishe watazamaji wangu wote wa TikTok kuwa mimi nataka nitangaze taifa la Kongo duniani yose kuwa mimi hao wa Kongo ni wababe wa dunia hii.
Kwa mimi nafikiri kuwa nyote mnatembelea kauli moja ya Nyagomeni kuwa Bembe to the world.
Nyagomani sio Bembe to the world. Bembe to the world ni sisi wenye message ya Bembe to the world. Hajawahi kufanya kazi ya Kibembe. Anafanya kazi za Kiswahili. Ina maana yeye ni Mswahili.
Kwa sababu yeye nyimbo zake shairi nyingi sana waga ziko kwenye
Sisi ndo Bembe to the world. Ukizungumzia Bembe to the world, ECIBA Samaki na Gatuso Wanyanga, Ndaro na Steve Bongo Dar es Salaam. Sisi ndo tu, sisi kama ukiangalia tafsiri ya Bembe to the world bro, sisi ndo tunaenda sisi ndo tu na Jackson, kwa sababu Jackson naye ndo Bembe to the world.
legend wewe. Legend wewe.
Jackson. Ni brother tu.
Brother.
Brother Jackson akiwa brother.
So legend.
Legendary, yeye ni legendary. Ba legendary wote wetu wote, ba legendary wetu bose bose. Sisi na yeye ni wale bana ba Mwanda. Ndo ba legendary.
Brother, kauli moja kwa watu ambao wanakutazama katika Baba Lao TV.
Brother ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu watazamaji, acha niwaambie kwamba mniombee Mwenyezi Mungu, naenda mjini kwenda kufanya kazi. Hapa suni tu nitaingia mjini, na nikiingia mjini wose mtajua. Nitapiga TikTok live ili mjue. Lakini nataka niwaambie kwamba kila hatua dua, mtuombee Mwenyezi Mungu, tufanye kazi ya kuwafurahisha siku zote, na sisi bila nyinyi
Eh, unaenda mjini wewe.
sisi bila nyinyi sisi bila nyinyi sio kitu. Kwa hiyo inatakiwa mwisho wa siku tuwe kwa ajili yenu. Kwa hiyo msisahau kusubscribe hii account yetu ya Baba Lao TV na kushare na kulike ili kupata update zetu kwa haraka sana. Sabu ni kitu muhimu. Share kwa wengine ili tu tunapata kazi za nyumbani, kwa sababu sio leo wala kesho mimi nitakuwa naonekana kwenye hii TV siku zote. Nilianza vizuri.
Walo vipi kwenye issue hiyo utakuwa na Gatuso Nyanga Dar es Salaam?
Tunaenda wote.
Unaenda wote.
Yeye anaenda kivyake na mimi naenda kivyake.
Shukrani sana, ulikuwa nami.
Na Kaluta anaenda kivyake.
Poa sana. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, au sio mwanangu? Sisi Mr. Orange kwenye mic. Tulikuwa na ECIBA Samaki Bikeruji, au sio mwanangu? Siku hizi jina zimekuwa mengi sana, maswelebo. Nyuma kamera Sumu Director. Usikose kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata notification zote ambazo kwenda na kutoka hapa hapa Baba Lao TV, au sio mwanangu? Once again, nyuma kamera Zwiz.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.